Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninasoma katika kile kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 20. Maandiko yanasema, kwa maana mtu mbaya hapati thawabu, taa ya mtu mbaya itazimika. Taa ya mtu mbaya itazimika. Sasa nataka tuangalie kwa dakika chache maana ya taa ya mtu mbaya itazimika. Tunataka tuangalie lugha ya mbinguni, spiritual language ama lugha ya kiroho kwenye swala la taa. Na tunaona taa ni kitu kinachotoa nuru, na muda mwingine huwa tunamwambia mtu, tunaona ni lugha zimetokea mtaani, mtu anasema huyu mtu amepoteza nuru. Sasa sijajua huwa tunaangalia nini tunapoona mtu amepoteza nuru, lakini najua wengi huwa hawaangalii vitu vya rohoni, wanaangalia sura, kwamba wanaiona sura imekaa katika hali fulani hivi ambayo huwezi ukaielezea zaidi ya kusema tu imepoteza nuru. Kwa hiyo unakuta hata mtu ambaye anaumwa sana, unaweza ukasema anaumwa, mbona amepoteza nuru? Yani anajaribu kucheka, anajaribu kutabasamu, lakini tabasamu halina ushirikiano mzuri na sura yake. Anasema mtu amepoteza nuru. Sasa haya mambo yote yanayohusisha masuala ya nuru na taa, ukiangalia katika ulimwengu wa roho ni dhahiri sana kuliko hata mtu ambavyo anasema kwamba huyu mtu amepoteza nuru. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya taa. Kama taa ya mtu mbaya itazimika, inamaanisha ya kwamba mtu mwema anawasha taa. Katika ulimwengu wa roho, mtu mwema anapowasha taa, tutaanza kuona vitu vikianza kuonekana katika maisha yake. Ujue taa imewashwa, na tunajua kabisa ya kwamba taa ikiwashwa huwa inaleta nuru, na tunajua umuhimu wa nuru. Hata kipindi cha uumbaji Mungu akasema na iwe nuru. Ndio cha kwanza kabisa kati ya vitu ambavyo vilikuwa vya mwanzo kuumbwa ni kuachilia nuru ili mambo yaweze kufanyika, na iwe nuru. Na ndio maana taa ikizimika katika ulimwengu wa roho, ni dalili gani unaziona? Taa ikizimika unaanza kukosa mwelekeo, ujue taa imezima katika ulimwengu wa roho. Unajikuta tu hujielewi elewi, ujue taa imezima katika ulimwengu wa roho. Unakuta unashindwa kufanya maamuzi sawa sawa, ujue taa imezimwa katika ulimwengu wa roho. Taa ikizimwa katika biashara yako, huwezi ona mafanikio yale ambayo unatakiwa kuwa nayo. Taa imezimwa. Kuna taa inazimwa kwenye ndoa, unaanza kuona mambo ambayo hujawahi kuyaona kwenye hiyo ndoa, mambo mabaya yote ambayo usingetamani yasogelee maisha yako, unaanza kuyaona kwenye ndoa yako, ujue taa imezimwa. Taa ikizimwa kwenye ufahamu wa mtu, ujue kabisa ya kwamba utakuta ni mtu unayemwamini, lakini akikaa hivi akiongea unajiuliza, hivi amepatwa na nini? Mbona anaongea vitu ambavyo havifanani kabisa na uelewa wake? Mbona anaongea vitu ambavyo havifanani na elimu yake? Ye, mbona hajijui kama anaongea vitu vya ajabu? Anaongea tu vitu ambavyo havieleweki, havi make sense. Ujue taa katika ulimwengu wa roho imezimika. Kwa hiyo taa ikizimika, dalili zake ni nyingi sana. Na mtu ambapo anaanza taa ikiwashwa. Sasa sisi ambaye huwa tunafanya hizi huduma kama watumishi wa Mungu huwa tunaelewa. Unakuta umekuja na mtu anakuja kwenye maombi, yani unakuta mtu hajielewi. Ukichungulia katika ulimwengu wa roho unaona taa imezima. Unakuta mtu huyu anakuja analalamika madeni, yani ndio kitu kinachomtesa. Ukiangalia taa imezimika. Unakuta huyu mtu hana amani, yani haiwezi amani ikaondoka pasipo kwanza kuzimika taa kwanza. Taa katika ulimwengu wa roho inazimika. Ikizimika hiyo taa pakiwa na giza, hata lile giza katika ulimwengu wa roho ambalo ndio linabeba uharibifu wote, Ndio linaanza kufanya kazi, ndio unaanza kuona mtu sasa ile hali mbaya inaanza kuonekana ndani yake, kwa sababu giza linaanza kufanya kazi. Kumbuka, tunapoongelea taa tunaongelea swala la nuru. Tunapoongelea taa kuzimika tunaongelea swala la huyu mtu kuanza kutembea gizani. Na tunapoongelea mtu kutembea gizani, tunaanza kuona utawala wa nguvu za giza kuanza kufanya kazi ndani ya mtu. Utawala huu wa nguvu za giza unatokea wapi? Familia za uchawi wa familia unaanza kupata nguvu. Hata kama ulikuwa umeokoka lakini taa yako imezima, ghafla nguvu za familia, uchawi wa familia unaanza kuanza kukusumbua. Unaanza kukusumbua. Unaanza kukuta hata uchawi wa mahali unapoishi mtaani, ule uchawi unaanza kukusumbua. Manake mtaani hapo unapoishi ni kwa sababu ya hiyo nuru, na ndio maana uchawi wa hapa huusikii, huoni kama mahali hapo ni pabaya, unapaona ni pazuri kwa ajili ya ile nuru inayowaka, taa inayowaka ndani yako, taa inayowaka kwenye nyumba yako, taa inayowaka kwenye biashara yako, mahali pale unapofanyia biashara unapaona pazuri kwa ajili ya ile taa inayowaka ndani yako. Lakini taa ikizima, unaanza kuona mabaya yote, unaanza kuona uchawi, unaanza kuona watu wanachezea biashara yako, watu wanachezea kazi yako, unaanza kuona vita kazini, unaanza kuona kwenye familia mmeanza kugombana, ujue taa imezima. Taa imezima. Kwa hiyo taa ni kitu katika ulimwengu wa roho ambacho nilikuwa najaribu kukieleza ili uelewe. Unapoona jambo fulani linatokea, ni nini kimetokea katika ulimwengu wa roho? Moja ya vitu ambavyo huwa vinaanzaga kutokea vibaya, anza kugundua kwamba kuna taa katika ulimwengu wa roho imezima. Watu wanapokuja kwenye maombi na maombezi, unaona taa imezima. Sasa mtu unaanza kumwelewesha namna ya kuiwasha taa, kwa sababu taa ni kitu ambacho kinaweza kikawaka na kuzima. Na ndio maana unapomwombea mtu unamwambia, akija kwa mara ya kwanza, wewe unaiwasha taa kwa kumwekea mikono. Halafu ile taa ili izidi kuendelea kuwaka, unaendelea kumpa neno la Kristo likae kwa wingi ndani yake. Neno la Kristo linazidi kuwasha ile taa iendelee kukaa ikiwa imewaka. Mtu unamuelekeza kuacha uovu, anapoendelea kuacha uovu anazidi kufanya mwanga wa ile taa uzidi kuwaka. Kwa jinsi anavyozidi kuishi maisha matakatifu ndipo anapozidi kuruhusu ile taa iwake. Kwa hiyo shetani anapotaka kuingia ndani yako hawezi akaja moja kwa moja, yeye ni giza. Giza haliwezi likaja kwenye nuru. Ni lazima akushawishi wewe kwa mikono yako uizime hiyo taa yako ili yeye aweze kuja. Na ndio maana ukuta mtu ghafla aliyekuwa anasikiliza ibada ghafla asikilizi tena ibada, ujue taa yake inazimwa. Ukisoma hizi shuhuda, huwa unapenda kusoma hizi shuhuda nazozituma, ni muhimu sana hizi shuhuda, kuna mambo mengi utajifunza sana. Mtu mmoja jana katika shuhuda nilizozituma za jana ananiambia kwamba pastor, nimekuwa nimeteseka, maisha yangu imeteseka. Ambia chanzo chake ni siku nilipoacha kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Mwingine jana akaniambia akasema, baba, yani leo ndio kwa mara ya kwanza nimetoa sadaka, miaka yote nasikiliza hizi ibada sitoi sadaka. Ambia mara nilipotoa sadaka miujiza imekuja ghafla, nimechanganyikiwa. Aliniambia hivyo. Nikajiuliza huyu mtu alikuwa akisikiliza ibada lakini bado giza lilikuwa limemshikilia. Taa yake kwenye swala la kutoa sadaka ilikuwa imezimwa. Shetani anaweza akakuruhusu usikilize ibada halafu akazimisha taa yako ya kutoa sadaka. Anajua akizima taa yako ya kutoa sadaka, yani hakuna operation yote ya kiroho utaweza kuifanya. Anajua umesikiliza tu, unabaki na neno kichwani, unabaki na neno rohoni mwako, lakini lile neno ulilolisikia, ile ibada haina madhara kwake kwa sababu haina sadaka. Kwa sababu sadaka ndio inayoleta madhara katika ulimwengu wa roho. Yaani kusikia tu hakutoshi, lakini sadaka inaleta madhara katika ulimwengu wa roho. Madhara ni makubwa kiasi gani yategemeana na ubora wa sadaka uliyoitoa, kwa sababu unaweza kuwa unatoa sadaka kila siku, lakini unatoa sadaka iliyo dhaifu, haina matokeo makubwa kwa sababu sadaka yako ni dhaifu. Na udhaifu wa sadaka sio kiwango cha fedha ulichokitoa. No. Una nini na unatoa nini? Yaani siku hiyo, kwa mfano leo hii, mara baada ya kumaliza ibada, una nini mkononi mwako? Una nini? Na katika kile ulicho nacho unamtolea Mungu nini?
Hasa hapo ndipo nguvu inazaliwa ndani ya mtu, kwa sababu mtu anaweza akawa na shilingi 1000 akamtolea Mungu shilingi 100. Ukipiga mahesabu ya idadi ya watu waliotoa na yeye yumo, lakini madhara ya sadaka unaweza kukuta hayumo, kwa sababu kulikuwa kuna nafasi ya yeye kutoa katika ile shilingi 1000, kutoa 1000 yote, ili madhara yawe makubwa, aidha kama ni fedha ama ni amani ama ni uponyaji. Kulikuwa kuna nafasi ya kutoa shilingi 900 au 800 au 500. Jinsi unavyozidi kuongezeka ndivyo madhara katika ulimwengu wa roho yanatokea. Jinsi unavyozidi kupungua ndio madhara katika ulimwengu wa roho yanavyozidi kupunguka. Yaani umetoa sadaka lakini shetani wala hatingishiki. Umetoa sadaka lakini wala haimuogopeshi shetani, wala mbingu wala hazitingishiki, kwa sababu ni kwa thamani, ubora wa sadaka yako ndio utakao ruhusu taa yako iwake kwa namna gani. Kwa kama kuna mahali unataka kuwasha taa, mahali penye uchawi, mahali penye madhabahu unataka kuwasha taa, lazima ujue kabisa ya kwamba lazima uwashe taa yako kwa ubora wa sadaka yako. Ujue namna gani unaiwasha taa yako, kwa sababu kuna nyakati ambapo taa yako itafifia kwa ajili ya vile ambavyo unaruhusu taa kuwaka ama taa kuzima. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ya kwamba swala la sadaka linawasha taa katika ulimwengu wa roho. Na hii kitu ya ubora wa sadaka, Mungu akinipa neema taendelea kufundisha swala la ubora wa sadaka. Utakuta ni kitu kinachowashikilia wengi, shetani amewashikilia wengi hapo. Unakuta anatoa sadaka vizuri kabisa, lakini sadaka ambayo haina ubora mbele za Bwana. Halafu ile ukikosa ubora wa sadaka mbele ya Bwana, inapoteza pia nguvu ya sadaka, madhara ya ile sadaka upande wa giza. Kwa hiyo unakuta mtu ametoa sadaka lakini giza bado linaendelea kwake, kwa sababu sadaka yake haikuwa na nguvu ya kuwasha taa ya maisha yako. Kwa hiyo unaona hapo ni vile ambavyo adui anaweza kukuzimisha, akaizimisha taa ya kutoa sadaka, akaiwasha taa ya kusikiliza ibada. Unasikiliza ibada vizuri tu na hautoi sadaka na una amani, yaani unaona kwamba sijapungukiwa, aliyetoa na ambaye hajatoa wote tuko sawa. Tayari taa yako imezimwa, kuna vitu huvioni tena. Na unapokuwa gizani huoni baraka, huoni baraka, huoni baraka. Kuna wengine hawaoni baraka ya kutoa sadaka, haoni kabisa, kwa sababu taa imezima na yuko gizani. Lakini pia unakuta mtu mwingine amezimishwa taa yake ya kutoa fungu la 10, yaani anaona ni sawa tu, anapokea chochote anachokipata anakula kama kilivyo, akipokea kitu anakula kama kilivyo. Ni kwa sababu taa yake imezima, haoni fursa, haoni kwamba kuna umuhimu wa kutoa fungu la 10, kwa sababu anafungulia milango ya baraka ambayo adui hawezi kuigusa. Ni taa lazima iwake, mtu apate ufahamu. Taa isipowaka huwezi jua hayo yote, unaona kama kila kitu ni sawa. Kwa hiyo taa ya mtu mwovu inazimwa. Nini maana yake? Jinsi unavyozidi kuleta uovu kwenye maisha yako, taa inazima, huoni vitu tena. Unapoacha kusikiliza ibada, na ndio maana shetani anawabana sana watu wasisikilize ibada. Au mtu mwingine anabanwa, taa ilibidi iwashwe asubuhi kwa ajili ya mafanikio ya mchana na jioni, yeye anaenda kusikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana jioni. Yaani hapo umepishana na baraka zako, kwa sababu taa yako ilibidi uiwashe kupitia kusikia ibada. Hiyo taa ikiwaka inaenda kuleta madhara katika ulimwengu wa roho, inaachilia madhara kule kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni vyema sana ukaelewa lugha za mbinguni. Tunapoenda kuwasha taa, tunawasha taa, unawasha taa katika ulimwengu wa roho, unaliondoa giza na kuhakikishia unapowasha taa kwa namna iwayo yote ukafanikiwa kuwasha taa, umeondoa uchawi kwenye maisha yako, umeondoa uharibifu kwenye maisha yako, umeliondoa giza kwenye maisha yako, kwa sababu umewasha taa. Nataka niende mbele za Bwana niombe sasa kwa ajili yako. Ninamwomba Mungu afungue milango, awashe taa katika ulimwengu wa roho na uanze kuona neema machoni pako. Na taa gani? Wewe utajua kuna taa ya uchumi kama imezima, tunaenda kuiwasha asubuhi ya leo. Na tunapoenda kuomba Kama kuna taa ya furaha imezima, tunaiwasha taa hiyo ya furaha wakati huu. Kama kuna taa ya magonjwa imewaka sasa na ile taa ya uzima imezimwa, tunawasha taa ya uzima na afya tele. Utaanza kuona jinsi magonjwa yatakapoondoka. Nataka twende mbele za Bwana tukawashe taa, na umwambie Bwana, ninawasha taa ya kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Weka nadhiri kwa Mungu wako, utazisikiliza ibada kwa wakati wote, wakati ulioamriwa, wakati ulioamriwa utasikiliza ibada. Utasikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana asubuhi, utasikiliza ibada yoyote itakayotumwa wakati huo huo. Weka nadhiri kwa Mungu wako, unasema naiwasha taa kwa kusikiliza ibada hizi, lakini unasema ndani ya moyo wako ya kwamba ninawasha taa kwa ajili ya utoaji sadaka kila ibada. Adui asikusemeshe uongo na kukudanganya. Hakikisha unaiwasha hiyo taa ya kutoa sadaka yako kila ibada. Unaiwasha taa ya kutoa sadaka iliyo bora. Ujifunze kutoa sadaka iliyo bora, uone ya kwamba kutoa sadaka iliyo bora sio kupoteza, bali ni kutengeneza viwango vipya vya maisha, ni kutengeneza viwango vipya vya kubarikiwa, ni kuwasha taa yenye nuru kubwa katika ulimwengu wa roho inayowashwa kwa ubora wa sadaka. Kuwasha taa kwamba Mungu aliye hai, sitarudi nyuma, nitasonga mbele na kuukataa uovu. Nitaishi maisha ya toba, nitaishi maisha ya kuomba msamaha kwa kila dhambi ya uovu nitakayoitenda. Nitaiwasha taa mahali popote ambapo unaona taa yako imezimika kutokana na kile ulichokisikia leo, tunaenda kukiwasha sasa. Nataka tuende mbele za Bwana tukawashe taa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, tukiwasha taa kwa ajili ya maisha yetu, tukiwasha taa kwa ajili ya furaha zetu, tukiwasha taa kwa ajili ya amani ya moyo. Roho Bwana, ninaomba rehema na neema, ile taa iliyozimwa ya furaha, ile taa iliyozimwa ya amani, ile taa iliyozimwa ya ushindi ikawashwe leo katika jina la Yesu. Ile taa iliyozimwa ya kubarikiwa, ile taa iliyozimwa ya kutembea kwenye amani iwashwe leo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Bwana, taa yako na iwake Jehova. Ninaomba taa ya maisha yangu iwake Mungu liye. Ninaomba taa ya maisha ya mtoto wako anayenisikia iwake. Ninaomba taa ya maisha ya mtoto, ya watoto wa watoto wako wanaonisikia wakati huu iwashwe. Ninaomba taa ikawashwe kwa watoto wako kwenye biashara zao. Ninaomba taa ikawashwe kwenye mahusiano yao ya uchumba. Taa yako Roho Bwana ikawake ili mahusiano yakafike katika hatima iliyo njema. Taa yako Roho Bwana iwake ili watoto wako watembee kwenye nuru ya ajabu katika ndoa zao. Kwa jina la Yesu, taa iwake kwenye maisha yao na hatima zao. Taa iwake katika jina la Yesu na damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema, na iwe nuru katika jina la Yesu. Taa na iwake kwa watoto wako hawa, watembee kwenye ushindi katika jina la Yesu. Iwashe taa ya mtoto wako anayenisikia asubuhi ya leo, ikawe na nuru ya ajabu. Iwashe taa e Bwana mchana, iwe na nuru ya ajabu kwenye maisha yanayoendea. Iwashe taa kwenye biashara ya mtoto wako huyu, aone taa mpya, nuru mpya, nguvu mpya, ushindi mpya. Washa taa e Bwana katika jina la Yesu. Washa taa kwenye maisha ya watoto wako e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana ninaona adui akiondoka, ninamwona Lucifer akianguka kama umeme, ninaona akiachilia afya alizozishikilia za watu wako e Bwana. Ninamwona adui akiachilia amani ambazo alizishikilia, anaziachilia ziwaendee watoto wako, maana ile nuru inapowaka na giza linaondoka. Ninaona e Bwana furaha ikirejea kwa mtoto wako anayenisikia. Ninaona e Bwana nguvu mpya ikizaliwa, kwa maana taa imewashwa kwa mtoto wako huyu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Yesu Kristo. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana unawasha taa ya uchumi. Hautakaa uchumi ule wa kwanza wa giza, bali nuru yako itaangaza kwenye uchumi wa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako sasa iliyo njema, utaiachilia ile sadaka yako ya kuwasha taa katika ulimwengu wa roho. Mimi najua una mahali unatamani washe taa, utawasha taa, na maombi haya yameshakwisha kuwasha taa, yanasubiria sadaka katika ulimwengu wa roho. Chochote utakachokiomba, hata ukiwa na maombi yako binafsi, yale maombi tu, ukiona umeamua kufanya maombi nyumbani kwako ama sehemu fulani, ama uko kwenye mfungo wako binafsi, usiache kutoa sadaka, usiache kutoa sadaka ili ukamilishe hayo maombi yako, kwa sababu umeomba mengi, alafu yote yanakaa mahali fulani, yale maombi yako yanaisubiria sadaka ili yaweze kukamilika kuwa ni kitu cha kiroho. Kwa sababu mimi naweza nikawa naongea namna hii story, tunapiga story sehemu fulani, watu wanaweza kawa wanaongea tu, wakishatoa sadaka juu ya kile walichokuwa nakiongea ni ibada. Kama walikuwa wanaongelea ubaya, ule ubaya unaanza kutembea. Na ndio maana unakuta hauwezi ukaenda kwa waganga wa kienyeji wanaologa mikono mitupu, kwa sababu huo uchawi hauwezi kufanya chochote katika ulimwengu wa roho. Ni lazima waongee yale unayoenda pale, ajenda zako unaziongea, halafu kiachilia sadaka ndio inaanza kuoperate katika roho. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa nuru. Shetani ameiba hiyo kwa Mungu, kwamba leo tutaomba, utanisikiliza we, utasikia kile kitu ukitakugusa roho yako, ili kianze kuwa active katika ulimwengu wa roho, kinasubiria sadaka yako. Kwa hiyo ni vyema sana kuyaelewa haya ili usifarakane na sadaka. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako, utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.